Naitwa Shane. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Lukamba.
Alafu wewe ni Muha eh?
Ndiyo.
Nilijua tu, nimesikia hiyo rafuzi yako. Lukamba, sijui unajijua kama wewe ni kaka mzuri sana.
Nakuwaje mzuri mimi mwanaume bana, unataka kunifanyaje?
Yaani ni handsome. Jina lako zuri mpaka wewe mwenyewe.
Sawa, wenyewe wameshaondoka sasa, na wewe fanya uondoke. Mama yo. Baba yo. Yeah, baba. Dada, nisaidie soda ya baridi. Soda yoyote tu ya baridi, maana nasikia kiu.
Wewe, mimi natoka. Uhakikishe nyumba yote umefanya usafi wa kutosha na umepika chakula kizuri kwa ajili ya baba yako. Kila mtu humu ndani na majukumu yake. Unavotoka mume atampikia nani?
Wewe mhudumie mumeo na mimi nimhudumie mume wangu. Kwa hiyo ukitaka kutoka muhakikishe chakula cha mumeo umekiweka ndani ndio unatoa miguu yako.
Kwa maneno hayo unaniambia mimi? Mimi ndo mama mwenye nyumba na nishacha maagizo. Naomba chakula cha mume wangu ukipike umwekee kwenye hotpot akija ale. Sasa ole wako nikute chakula cha mume wangu akija andaliwa.
Mimi sio mfanyakazi wako hujaniajiri humu ndani. Mimi nimeolewa sawa.
Hivyo unajikuta nani? Kama nani yani unanijibu kama hivyo?
Mwanamke kama wewe.
Kwa leo hii unanijibu hivyo mimi? Mimi ni mama yako na mimi ndo mwenye nyumba hii. Yaani mimi ndo mother house humu ndani. Na kila sababu ya kukutuma chochote ninachosikia.
Mama yangu, nani? Mamangu. Mamangu nimemwacha huko nilikotoka. Hapa sijaja na mama. Upo.
Samahani binti, yule jamaa anatumia kinywaji gani? Window. Mupe moja.
Ah. Umetoka nani? Ah, okay. Habari yako?
Ah, salama.
Shukrani bwana.
Haya kiongozi.
Asante.
Samahani. Nisogee hapa. Tubadilishane mawazo. Hivi ni virefu kweli?
Ukisikia viti virefu ndo hapa.
Aha. Kwa kweli ni pazuri lakini.
Ah, sana. Hii ni sehemu tulivu sana. Kama unavyoona mazingira, huduma yenyewe safi kabisa. Panaitwa KBC.
Aha.
Sawa.
Hayo maneno unaniambia mimi. Nitakufumua wewe. Kumbe hunijui vizuri wewe.
Huwezi.
Umepataje ujasiri wa kunijibu hivyo mimi wewe?
Huwezi kunichakaza, huwezi. Kama nani?
Wewe mwanamke nitakuharibu nakwambia.
Umwalimu nani?
Nitakuchakaza wewe.
Unaanzaje?
Yaani unaongea na mimi hivi?
Kivipi yani?
Nasema nitakuharibu.
Ah, we, usukuti.
Wewe.
Yaani unanisukuma mimi?
Nishakusukuma kwa unasema nimekusukuma kama mama yako.
Unanisukuma kama nani? Kivipi yani?
Sasa ole wako.
Mama, nini shida?
Nini shida? Shida ipo. Wewe kwa nini unaniheshimu afu mke wako hataki kuniheshimu?
Mke wangu. Hivi unatambua kama ni mama yule?
Mama kwa wapi? Nani mama? Huyu mimi nimwite mama?
Naomba kaa na mke wako, kaa na mke wako. Hata siku moja hajawahi kunidharau Alex. Lakini mwanamke wako ananijibu anapojua yeye. Kweli? Ndio maisha tunaoishi humu ndani. Hivi huyu ni mke mwenzangu au ni mama yake? Eh?
Basi mama, naomba unisamehe mimi, nitaongea naye. Naomba unisamehe mimi.
Naomba kaa na mkeo umwambie, nataka heshima yangu kama mama. Tumeelewana?
Nani? Unaona? Unasema ni mheshimu mamako. Hivi ndio unataka ni mheshimu? Ananisukuma. Unashuhudia kwa macho yako afu unasema ni mheshimu mama. Mama. Mama huyu ndio mama gani? Si unaona?
Hebu tulia. Elewa kwamba yule ni mama. Sawa eh?
Niwe mpole ni nimesema humu ndani sitaki kukaa na huyu mwanamke. Nataka tuhame, tukapange. Sawa?
Alright.
Nimesema hivi, nataka tuhame humu ndani. Tena humu ndani ukitaka tukae mimi na wewe ama ukitaka tuishi mimi na wewe milele. Mimi leo hii nataka kuondoka. Chagua kati ya haya mawili. Nibaki humu ndani ama niondoke. Wewe nikuache humu na familia yako.
Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Nani mwanaume hapa? Wewe umenioa au mimi nimekuoa wewe?
Haijalishi.
Naomba unisikilize vizuri wewe mwanamke. Sawa eh? Mimi ndio nimekuoa wewe, ila wewe hujanioa mimi. Sijui unaelewa sawa sawa? Alafu isitoshe yule ni mama, ameolewa na baba. Sawa, mamangu ameshafariki. Kama ameolewa na baba, ni mama bado. Sijui unanipata? Ni jambo lingine ambalo nataka kulitambua. Kwamba kuhama humu ndani tutahama, lakini hatutahama kwa utashi wako. Sawa eh? Vile muda utakapokuwa umeruhusu na mimi hali yangu ya kipato kinaruhusu, ndipo tutakapohama, lakini sivyo ambavyo unavyotaka wewe. Wewe ukiona hapa kufai unaweza ukaenda, lakini sivyo unavyotaka wewe. Sitaki unipande kichwani.
Kiukweli ndugu yangu, so hujawaza mbali. Mimi nina masaa tu katika hili jiji, na muda kidogo tu nimeshuka libasi, nimetoka huko nyumbani na nina changamoto ambayo imenifanya nisogee kidogo, angalau tubadilishane mawazo. Unaweza kunisaidia chochote?
Na kama unafikiri sana ndugu yangu. Ina maana unataka kununua mawazo yangu kwa bia yako moja tu?
Hapana rafiki yangu, unajua kinywaji ni mwanzo wa urafiki, ndio maana watu wanakaa pamoja wanashare mawazo.
Kweli.
Changamoto yangu ni kwamba nimetua kwenye jiji lakini fedha sina kabisa. Kuna sehemu nilijisaidia nikadandiwa mwanangu na mamwera, wale maaskari sijui askari gani, umeona, wakachukua hela yangu 50,000 bana, kwa kukojoa tu sehemu kizembe tu yani. Wananiambia eti nini masuala ya usafi wa jiji, nitabishaje sasa? Sasa nimebaki na 8,000 tu hapa, ambayo 1,000 na kunywa soda na wewe nimekuchukulia hiyo window. Dada amesema 5,000, ina maana 6,000 imeondoka huko. Bado 2,000 ni kila hiyo itakuwa imeisha. Shida yangu ni moja tu ndugu yangu, naomba unisaidie siku ya leo nilale ndani tu, yani angalau nipate nafasi ya hifadhi nilale ndani.
Ndugu yangu, unajua kabisa sio rahisi. Sio rahisi. Unajua kuchukua tu mtu ambaye mmekutana baa alafu unampeleka nyumbani, sidhani kama itakuwa ni jambo salama. Unajua kuna masuala ya afya, usalama wa mtu mwenye binafsi. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana. Kwanza pole sana ndugu yangu. Unajua ukishazaliwa mtoto wa kiume inabidi upambane kwa hali zote. So ukishafika ndani ya jiji, ile ni jiji la kupambana. Ile jiji lina watu wa aina zote. Matapeli wapo, wenye hela sana wapo, wanabata wapo. So ni wewe unachagua uwe katika mfumo upi wa kuishi.
Mimi mchapaji wa kazi, mimi siko kwenye kundi la matapeli. Ukimtoa Rais Mama Samia, mimi ndio raia namba 2 ambaye nina uzalendo na hii nchi. Kwanza tuna uchungu sisi, hata reli imefika huko kwa Mbinde sana. Kwa hiyo naomba ndugu yangu nisaidie. Mimi siku ya leo tu angalau nipate sehemu ya kujihifadhi, halafu kesho napoendelea kulisoma jiji najua nifanye kitu gani. Lakini na imani lazima tu tutatoboa.
Na wewe utakuwa na michongo yako, huwezi kuniacha hivi hivi. Kama umenikubalia tugonge chia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, asante sasa kwa kunipigania jioni ya leo, na sasa nimelala ndani. Mungu, nakukaribisha katika kitanda hiki, ukaniatamie, unilinde usiku nitakapokwenda kufa mpaka asubuhi nitakapofufuka, niwe salama katika mikono yako Baba. Tulinde taifa nzima, marafiki, ndugu na jamaa nilikotoka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Mume wangu, mimi nina mazungumzo na wewe. Kwanza kabisa nakupenda sana mume wangu. Nadhani mwenyewe pia unalijua hilo. Hata hivyo, ni kweli umenioa ukanileta hapa. Lakini hii nyumba ni ya familia. Kumbuka una watoto wakubwa tu ambao wanakutegemea. Kwa hiyo mimi nina jambo moja nilikuwa naliomba kutoka kwako. Natamani na mimi niwe na mji wangu. Hiyo ndio itakuwa furaha ya moyo wangu. Naomba mume wangu nitafutie na mimi maisha yangu. Nakuomba.
Sawa mke wangu, hayo yote nimeyasikia, hayo yote ni mafanikio. Na niachie tu muda nitafute nafasi, nitakupa jibu, na naomba uniruhusu nitoke kidogo, nikirudi basi nitakupa jibu mke wangu.
Kweli mume wangu.
Kabisa.
Asante.
Asante sana.
Baba, mbona unaondoka tena?
Mimi nilikuwa na safari kidogo, kwa hiyo naomba tu niende alafu nitarudi.
Nilikuwa nimeshaandaa chakula.
Hakuna tatizo, nyie endeleeni, mimi nitarudi muda si mrefu.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Haya.
Karibu. Ni wewe tena mzee? Boy. Ni wewe tena mida hii tena mida mibovu hivi? Kuna nini tena?
Mwanangu nikwambie, kule uliko niunganisha kwa mshikaji mwanangu, nimepiga kazi kinoma. Yaani jamaa nilionyesha michongo nikapiga kazi fresh tu.
Na kule hela ipo kwa kweli, sio siri. Unaona? Lakini sasa hela niliyopata ilikuwa haitoshi kuweza kupanga chumba. Nikaona niende nikalale guest kudadadeki na hii hela yenyewe nimeipata kwa Mbinde. Nikasema sio kweli, ngoja ninunue tu mazagazaga nini nije tutoe kitu. Kwenda hivi nikaona likambale. Nimechukua likambale hapa nije tutengeneze nini tule. Nitalala tena hapa kwa ajili ya kujiandaa.
Unanikosea sana. Kumbuka ulivyokuja nilikwambia kabisa nakupa hifadhi ya siku moja. Na nilikueleza kwamba kuna mtu mimi naishi naye. Sawa. Na mbaya kabisa sijamwambia kama mimi kuna mtu ambaye nimemchukua ninayemsaidia. Karibu. Karibu. Unakosea sana.
Maybe.
Oh, my. Karibu. Choka hayo. Huyo ni rafiki yangu. Nimempokea leo. Sio mwenyeji wa Dar es Salaam. Nadhani atakuwepo hapa kwa siku moja au mbili alafu kisha ataondoka.
Lakini baby, mimi chumba nimekupangia wewe. Sijampangia rafiki yako. Sasa unanishangaza, unafanya tu mambo yako kwa kukurupuka, sikuelewi.
Ni kweli mpenzi wangu. Lakini unadhani unafahamu kabisa kwamba na mimi nina ndugu. Siwezi kumkataa ndugu yangu kwa sababu kisa eti kwamba umenipangia wewe. Si unajua? I'm sorry lakini sikukwambia. Mbona umependeza hivyo? Wapi tena?
Kwa hiyo hujui tunaenda wapi?
Hujaniambia? Au ndo siku ya bento unaniambia ndo leo?
Kumbe.
Yaani nishapoteza kabisa, yani sijajua. Unajua siku mbili hizi hujanikumbusha kabisa.
Mimi nimejua kabisa kwamba unajua.
Oh.
Hata hivyo pia siko peke yangu. Nimekuja na mgeni huko nje. Kwa hiyo jiandae na kusubiri.
Ha. Ko no. Hey.
Nilijua umelala tena mwanangu. Maana nimeng'atwa na mbu mpaka nimechoka.
Kwanza wapo wawili. Alafu leo ulikuwa huna muda ya kutoka. Kwa hiyo unaonaje ukabaki na jamaa? Mimi nikatoka na shemeji yako.
Mtu simjui jamani eh?
Ah, we nawe. Ina maana uniamini?
Nakuamini lakini uniambie kakaje kaje.
Mambo yako.
Kweli?
Ah.
Sikia, mimi natoka. Lakini kama nilivyokuambia, hapa mjini mimi sina kazi. Kazi yangu ndo hii. Sawa. Kama unaweza kujiposition vizuri, unaweza kukaa pazuri, ukala vizuri bila kutumia nguvu. Mjini ni akili. Si unaelewa? Si unaelewa bro? Kwa kama unavyoona, huu ndo mimi anaweka mjini. Nakula, navaa vizuri, naishi vizuri kwa sababu yake. Kama uko tayari naweza kuunganisha na rafiki yake kwa sababu wapo wawili.
Mimi sitaki mambo hayo. Mimi nimekuja kutafuta hela mjini bwana. Sikuja kutafuta miji mama hii ije niue bure.
Sasa huwezi nini afu ni mtoto wa kiume? Eh? Huwezi nini? Acha ujinga. Unafikiri utafanya kazi za nguvu mpaka lini? Sawa? Kama vipi nikulete ubaki naye? Mimi naondoka. Poa basi, kwa niongee naye. Ongea naye babu.
Mpenda mambo mazuri.
Oh, Shem.
Niambie shemeji.
Fresh ni aje?
Fresh uko poa?
Ah, iko poa.
Umependeza.
Ah. Kazi ya mtu hapa.
Hatari.
Sasa.
Eti shemeji.
Fresh tu, fresh.
Kweli?
Mimi sina kuaminia.
Twende bwana.
Naitwa Shani. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Lukamba.
Alafu wewe ni Muha eh?
Ndio.
Nilijua tu, nimesikia hiyo rafuzi yako. Lukamba, hivi unajijua kama wewe ni kaka mzuri sana?
Nakuwaje mzuri mimi mwanaume bana, unataka kunifanyaje?
Yaani ni handsome. Jina lako zuri mpaka wewe mwenyewe.
Sawa, wenyewe wameshaondoka sasa, na wewe fanya uondoke. Mama yo. Baba yo. Ye baba.
Yaani Lisa nachokupendeaga. Ukijaga yani ghafla tu kama hivi, dakika mbili mazingira yote yamebadilika.
Sijali, tunakujua.
Kama mkamwana nimepata. Sasa Lisa, naomba nikuombe kitu. Kwanza najisikia vibaya umefika, alafu mimi naondoka. Yaani leo ratiba yangu kazini imebana. Na ratiba ndefu yani hivi imenibana vibaya mno. Kwa hiyo nilikuwa kwamba ubaki tu na nyumba yangu kwa ajili ya hao watoto, nisaidie tu. Yaani wewe swala la Alex niachie mimi. Mimi nitaongea naye.
Haina shida, mimi hapa nyumbani.
Kweli? Yaani mimi nakupendeaga hicho jamani.
Usijali.
Sasa ngoja mimi niende. Lakini nadhani utachukua mboga yako kwenye friji sawa?
Sawa.
Ila uwaulize maana wale wanachagua watakapika nyama wenyewe wanataka samaki. Sasa Judy wewe.
Twende tutoke wote.
Haya. Ila wasikupelekeshe sana. Sasa Judy nani huyu? Judy ana shida.
Achana naye, namuweza mimi.
Nini?
Chunusi, unajua mimi nimekufuatilia mpaka unapofanyia kazi. Nimefika nikakuona. Yaani wewe ni mwanaume wa pekee sana. Yaani wewe ni mwanaume unapambana.
Ha.
Kiukweli nimependa.
Umekuja mpaka kule nakopiga kazi zangu.
Ya, nimekuja. Yaani unajua kupambana. Unajua umepiga kazi kiasi kwamba nikaa nakuangalia du. Kiukweli umenivutia. Yaani mwanaume unapambana vya kutosha.
Ya, ni kweli unajua hata mzee wangu marehemu mzee Rukamba, yaani aliniambia mwanaume unatakiwa kupambana kweli kweli. Umeona? Yaani upambane, sio unajilegeza legeza mwanaume unakuwa kama mwanamke bana.
Kweli kazi unaiweza. Yaani kiukweli unajua kupiga kazi. Yaani kazi zote unaziweza.
Pambana, onyesha musuli. Ndo kama vile asubuhi kwanza nabebelea nyama kutoka pale kwenye machinjio, nabeba mavichwa yale, damu inanimwagikia, lakini naibeba, nabeba nyama. Jioni jioni vile jamaa ananiachiaga libucha, naenda kwa mademu zake kule. Si unajua wale makabila wanavyopenda mademu. Ananiachia libucha, mimi nabaki nauza, nakata kidogo nyama na kuja nayo nyumbani.
Kiukweli kazi unaiweza. Unajua kupambana.
Napambana sana mimi.
Yaani umenipa mapenzi ya kutosha. Wewe ni mwanaume mashine, lijari. Unajua wewe kila kazi unaiweza.
Mimi mwenyewe kuna vitu vingine siviwezi, kama kugongelea bati mimi naweza.
Mimi sijaongea kuhusu kugongelea basi. Naongelea na ile kazi ulionipatia jana. Yaani upo vizuri Lukamba.
Nataka kunitia aibu.
Yaani kila nikikaa nikikumbuka mapenzi ambayo umenipatia, yaani nabaki mwenyewe najiuliza, ulikuwa wapi siku zote?
Kweli.
Yaani umenifurahisha. Hey. Basi hebu naomba tuachane na hayo. Naomba nijue kuhusu familia yako. Je, una mke na watoto?
Familia? Mimi familia sina, na hivi unavyoniona hapa mjini ndio kwanza nimefika, sina cha ndugu wala nani. Hata yule mshikaji tumekutana naye tu kwenye bar, akanistiri akanipa sehemu ya kulala, ndio ndugu yangu kwa hapa mjini.
Kweli?
Ndio.
Basi mimi naomba nikuweke kwangu.
Yaani uniajiri au?
Ya, nahitaji nikuajiri, ila sio ajira hiyo unaoifikiria wewe. Nahitaji nikuajiri kwenye mwili wangu. Nikupe kazi kwenye mwili wangu. Yaani kila ninapokuhitaji niwe nakupata na niwe unanipa mapenzi ya kutosha.
We mama, ina maana unamaanisha mimi niwe kibenteni?
Sasa unaogopa nini?
Ndio maana yako hata miko kijijini waliniambia ukija hapa mjini ukijichanganya tu unakuwa kibenteni. Mwanamke anakuchukua na kuweka under control, unakuwa chini yake udadadeki.
Unataka niwe kibenteni mimi?
Lukamba, nakupenda mwenzio. Nahitaji nikulee uwe kama mtoto kwangu. Wewe unaogopa nini?
Wewe mwanamke unataka kuniua tu. Wewe una mume wako wewe.
Hebu achana na mambo ya mume. Mimi nataka nikuonyeshe maisha. Nitakufanyia kitu chochote ambacho unakihitaji. Nataka nikubadilishe muonekano wako, yaani nikupatie vitu ambavyo hujawahi kuvipata katika maisha yako. Naomba unikubalie. Nikubalie basi.
Yaani ina maana unakuwa unanihudumia.
Kila unachokitaka mimi nitakupa. Yaani nitakuweka sehemu nyingine tofauti na ulivyokuwa sasa hivi. Nataka nikubadilishe muonekano wako wote.
Kwa kweli dunia inakoelekea jamani. Sina kuwa sasa mwanaume nimeolewa.
Enda umelala kabisa. Umelala tu hapo unakoroma.
Unajua sijaamini kama nimelala muda wote huu. Lakini si unajua muda mwingi nakuwa mwenyewe, kwa nachoka. Alafu kama unavyosema mwenyewe hutaki nitoke, basi nazingatia unachokitaka.
Sitaki utoke mwanaume wangu asije akakuiba.
Ah we, aniibe nani? Aniibi mtu, ameshajipata. Alafu uweze mimi nimekuambia kitu. Yaani kama gari. Wewe ndio usukani wangu.
Shemeji umekuja? Sasa hizi. Da mwanangu, ile movie uliweka jana. Kudadadeki ile movie ni balaa. Ile movie iko safi yani, nimekaa mpaka saa 6 usiku naangalia tu ile. Sterling anabinuka vinyume. Kudadadeki anawatafuta majambazi. Hizi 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 kudadadeki.
Babe,
Yani unitafutie kama ile.
ina maana huyu bado yupo?
Yeah, bado yupo Mai, lakini unajua ataondoka muda sio mrefu. Kwa sababu mimi
Ataondoka lini?
najua nimekosea kwa sababu nimemleta bila kuambia. Lakini of course nimemsaidia tu kama mwanaume mwenzangu. Na nilikuwa na imani baada ya siku moja tu ataondoka kwa sababu alikuwa tayari anatafuta kazi na atajitegemea mwenyewe.
Kwa hiyo mimi na enjoy vipi na wewe? Hivi naweza kukaa hapa mimi kiukweli umeniuzi.
Mai, no, sikia, nisikilize. Nisikilize, mimi sina maana hiyo kabisa. Na kama unavyojua sija kukosea hata siku moja. Sawa. Nilimsaidia tu kama mwanaume mwenzangu.
Sikia mwanangu. Ongeeni basi, mimi niko nje.
Mai, unajua mimi nakutegemea wewe kila kitu. Sio nadhani ukikasirika wewe mimi nitakuwaje? Eh?
Baby, mimi umeniuzi.
Mpenzi, unajua nimekuleta kwenye hiki chumba kidogo. Sijapenda tu kunyanyasika. Jinsi ulivyonielezea kiukweli leo iliniuma sana. Ndio maana nikaamua kufight haraka haraka, nikaamua kukuleta hapa.
Aisee, mwanamke yani umenikosea sana kabisa. Kwani usingeniambia mwanzo kabisa kipindi unazindua hili jengo? Mimi ningeongeza ufanisi kwenye kuzindua hili jengo. Yaani kumbe nyumba ni ya kwangu rafiki yangu, na niacha tunafanya tu vitu vya kawaida. Mimi ningekushukuru kwa vitendo yani.
Unajua nini? Ulipokuwa unaanza kulalamika, mimi nikajua labda utaniambia nyumba gani unanileta haina furniture, haina nini. Kumbe kuzindua.
Yaani wewe usikilize nikwambie. Kuna watu wengine ambao wanatafuta sehemu kama hii hawapati. Umeona? Wanalala huko chini ya madaraja huko, hawana maisha, lakini wanalala huko. Sasa mimi nimepata sehemu nzuri kama hiyo, na godoro kabisa na sofa hapo tunajimwaga mwaga. Umeona pale mpaka jiko la gesi umeniletea. Ina maana hapa tuna enjoy tu maisha jamani. Yule jamaa alikuwa ananinyanyasa sehemu ndogo sana. Akija na kile kibinti, kwa sababu ana vibinti kama vitatu ujue. Ana lile lijimama lile ndio linampangia yale maisha. Alafu ana vibinti vingine viwili vidogo vidogo.
Hebu subiri kwanza, subiri.
Unamaanisha Shenaiza?
Shemeji yangu mimi.
Sasa ndo huyo huyo.
Unajua yule ni bwana wa rafiki yangu. Sasa unavyoniambia na kwa hiyo anachepuka.
Sasa kijana, sikiliza nikwambie, kijana kama yule pale hawezi kuishi na injini moja tu.
Yaani wanaume sio waaminifu.
Lakini mimi ni mwaminifu. Umenielewa? Mimi nilikuwa namwambia kama umeamua kubaki na yule, achana na hao watoto, baki na yule mama. Kwa sasa usiku mara analeta goma lake, ananiambia nenda nje. Umeona? Mimi nakaa nje naliwa na mbu kishenzi, yeye yuko na goma lake. Nikija kulala ndani kasha haribu, inabidi tu nilale chini.
Kiukweli wanaume watabiriki. Lukamba, mimi sitaki kusalitiwa. Naomba usinifanyie kama au rafiki yako.
Sikiliza nikwambie mwanamke, yaani mimi nimeishi maisha yote nasikia mambo ya usaliti, lakini hiyo dunia ya usaliti mimi sijawahi kuifika kabisa. Yaani kwanza sijui hata usaliti ni kitu gani. Na kusalitije mwanamke ambaye unanijali kiasi hiki? Eh? Yaani kwa kweli nimekupenda sana. Mwanamke mzuri wewe jamani. Hivi kweli umechagua kuwa na mimi kabisa?
Ukinifanyia vile ambavyo unavitaka utapata mengi zaidi ya haya. Lakini ole wako ukinisaliti.
Usiende.
Utajua upande wangu wa pili ni upi.
Mimi mwenyewe sitaki mambo ya ujinga ya uchafu uchafu kama ule. Kwanza hata nyota unakuwa huna. Wewe huoni kama nuru yangu inang'aa? Mimi sina mambo ya wanawake bana. Hata wewe kunipata kwani imekuwa ni rahisi? Umecheza mchezo wako pale mpaka kunipata. Ungekuja kunitongoza hivi uone. Kurushia maji ya nini?
Lukamba. Lukamba.
Alex. Ni wewe Alex. Kudadadeke. Basi. Alex.
I say, ni wewe kweli au mimi tu macho yangu?
Bwana we. Kwa kweli milima haikutani binadamu.
Kudedeki. Hapo uko unaelekea.
Hapa nilikuwa naelekea nyumbani.
Tuachane. Twende kwanza huko afu tutaenda huko.
Na Alex.
Sasa, unajua ni muda mrefu hapana.
Bwana wewe.
Sasa unajua bwana, mimi tokea nitoke kule nikuja mjini, namshukuru Mungu amenitafuta. Napata nimeoa na mke na kuna mahali ambapo najistiri kwa sasa hivi, maisha yanakwenda vizuri kabisa. Wewe sasa hivi unaipo wapi?
Kiukweli mimi Mungu hajanijalia kwenye kuoa, bado sijaoa wala sina familia. Na nimetoka kule kijijini baada ya maisha kuwa magumu, kilimo nini, mambo hayaendi. Nasema nije kwa mjini na mimi nipate experience. Unajua mwenyewe shuleni nimesoma lakini sijapata ajira ya kuajiriwa. Kwa nina kama wiki tatu tu nimeingia hapa mjini.
Wewe.
Yaani ungeonana hata wiki mbili zilizoisha.
Basi nafikiri sio jambo baya. Mimi nachoona labda pengine ungekuja nyumbani kwangu, sababu pale mimi naishi na mke wangu na maisha mengine yanaendelea. Sababu sio mbali na nyumbani, kwa sababu hata nyumbani pale nilitoka nikaamua ngoja kama mimi mtu mzima, sasa nikaamua kujitafuta mwenyewe. Nimepanga sehemu kwa hiyo kwa vizuri ningekuja kukaa pale nyumbani.
Unajua kama tungekutana wiki tatu zilizopita au wiki mbili, mimi ningekuja kukaa kwako. Nimepata shida wewe. Nilivyofika tu mjini nikawa sina mtu wa kunielekeza hapa kuishi, wala sina mpango wowote, nimepata tabu sana.
Wewe.
Kaja jamaa mmoja kanisaidia, lakini baadaye hivi nikapata sasa mama mmoja hivi. Huyo mama yani ana maisha yake. Akaja kanikubali bwana. Umeona? Yani kanikubali tu from nowhere. Akanambia akanichukulia sehemu kwa kukaa.
Ina maana kwamba bado vituko vyako vile hujaviacha. Sasa ina maana kwamba kwa sisi huku mjini tunaita yani ni vijana wa ovyo, yani upo katika list ya vijana wa ovyo mnaolelewa.
Jana wa ovyo.
Kwa sababu mwanaume yoyote sawa anayekuwa ndani na mwanamke anahudumiwa kila kitu. Huyo sisi huku ni kijana wa ovyo. Ni Mario kwa jina lingine wanaita.
Wewe sio kama mimi nalelewa. Sio kama mtu kanielewa swaga, yani mtu kaniona kaona kabisa mimi ni mwanaume na nusu. Kuna mtu akikuangalia tu formation yako na kodi anajua kabisa huyu mwanaume yani ananifaa.
Okay. Achana na haya ndugu yangu. Mimi kiukweli sasa hivi nimejitegemea, nina mke na Mungu akileta heri yake basi nitapata mtoto inshallah. Mungu atakapoweza kunisaidia. Nimetoka nyumbani kwa sababu bibi mkubwa alifariki.
Sasa baada ya kufariki mzee kukaa mwenyewe, najua zile, unajua kwa wanawake ni rahisi, lakini sisi kwa wanaume ni ngumu kidogo kuweza yani kustahimili.
Kuseto muda mrefu.
Yes. Kwa mzee akaona ni vyema asogeze na yeye ambaye atakayemwangalia usiku akipata homa na nini.
Ko kaoa mwanamke mwingine.
Yes, akawa ameoa. Sasa ameoa, damu inachemka.
Ah, nikamuoa binti bado bado.
Yeah. Yes. Na mimi mke wangu ni binti, miaka yao the same age. Kwa inalingana. Kwa huyu akifanya hiki, hichi sicho hichi huyu. Kwa kila mmoja.
Ina maana sasa mke wako pamoja kwamba wako karibu karibu kiumri, lakini mmoja anamwita mamkwe mwingine.
Yes. Lakini sasa ile ikawa haipo, mama mkwe haipo. Umeelewa eh?
Wanagombana.
Nikaona hapa kuna tatizo, usiwe tabu. Kama mwanaume nikakaa nikajitafakari, nikaona bora tutoke.
Aisee, umefanya vizuri sana.
Yeah.
Unajua mtoto wa kiume ukisha kuwa mkubwa na ukajitambua, inabidi ukaanzishe maisha ya kwako. Hata ukipata mtoto wa kwanza anaona kabisa hapa naishi kwa baba yangu, sio naishi kwa babu yangu. Sasa kuna watu wanajisahau kwamba ulisi wa baba, ulisi wa baba, ulisi wa baba na, kila mtu ana baba yake, na wewe muandae mtoto wako na yeye amkute baba.
Of course. Yeah, of course ndio hivyo, na mimi nitakuwa natoka kwenye ile list ya wanaume wa ovyo au wanaume wa ovyo wa kulelewa. Mimi ndio kwa sababu na maisha yangu na mambo mengine yanakwenda, basi safi, nimetoka kujua.
Mimi sio kwamba nalelewa, yaani wewe nakusifu kwamba ulichokifanya ni kizuri, kwa sababu mwanamke na mwanamke wakikaa pamoja watagombana.
Hiyo babu unalelewa. Mimi nimesema.
Mimi mwenyewe nimekuja kutafuta hela. Umenielewa? Ah, ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Ujue kuna jambo.
Afu kuna hawa wengine hawa wakina Werasoni. Tin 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 wi ole Sabina olengele kwene ma oh kwene mame jebelege amisa mm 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 mm.
Ah.
Eh bana, jamaa yangu, kwa mwanangu, kama kuna sehemu yote ambayo unajua kuna bendi nzuri unajuana nao, niunganishe nikakuonyeshe mavitu kudadadeki.
Aha. Ah.
Unajua nina kipaji.
Wewe tena mtu wa mambo mengi. Sema nikwambie kitu ndugu yangu. Kusema kweli sasa hivi umenawiri. Yaani hata sura nikitazama inaonyesha kabisa kwamba sasa uko Dar es Salaam.
Ndugu yangu, siku zote wanasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Mguuni. Ni kweli, ni kweli.
Kwa pale nilikuwa naonekana kabisa kwenye hili jiji, hii ni namba D.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nina kamba yangu mguuni, lakini mwanangu, mimi nakushukuru sana kiukweli, umenitoa kimasomaso.
Kweli, kweli.
Wewe ni mwana, ukisikia mwana wewe ni mwana.
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna maisha ya leo na kesho.
Au si?
Ukiona mtu amepata, lazima kutakuwa kuna mtu tu alimsaidia.
Sasa baba, ile issue ulioniunganisha nayo ile, mimi nilikuwa najua masiara.
Eh. Eh.
Ish, yani mama muda wote linalia lia tu. Mimi mpaka nashangaa jamani. Kila siku linadeka tu, sometime linalia mbele yangu, mimi nakaza sura nzima, usinilie mimi kama mtoto hapa. Umesikia?
Mm.
Ananiambia mimi nataka tu mapenzi. Nikasema jamani, hawa watu wa mjini hawapeleki moto nini? Umeona? Nikasema ah, basi kama unachotaka mimi ni shashi bazangu miogo huko.
Mm.
Kazi ni moja tu. Dadeki moto akifuu.
Yaani wewe unachotakiwa ndugu yangu ni kutumia mbinu ya madereva bodaboda. Hivi unajua madereva bodaboda?
Boda boda.
Bodaboda wana msemo wao mmoja, peleka moto. Wewe kazi yako ni kupeleka moto.
Peleka moto.
Peleka moto.
Ah, mimi ndugu yangu sikiliza, mimi moto ni wa pumba hapa.
Eh?
Moto wa pumba juu unaona kama kiwingu wingu.
Ah.
Ingiza mguu uone. Mimi ni bara. Nachanganyikiwa mwenyewe akiniona unasiki.
Eh.
Yaani nikikatiza tu nataka na mimi namupa.
Eh. Ah. We.
Akisema nataka namupa kudadadeki.
We. Wa tena mlivyobarikiwa. Eh?
Udadege akanambia wewe hufata kuuza vyombo. Ngasema niuze vyombo nini, nimekuwa nani?
Ah.
We vipi? Mimi na kazi moja tu mjini.
Ndio maana naona kisura kidogo kinanawiri sasa hivi, shavu linakutoka.
Niko vizuri. Unadhani nakula mlenda sasa?
Eh.
Ish. Akija pala nishangaa pale. Naendaga Ilala kule kutafuta magimbi.
We.
Tafuta magimbi nachanganya nini viazi mbatata hivi.
Eh.
Nachanganya mchuzi mmoja hivi mzito.
Eh.
Ndio ananiona sasa kijasho tu kudade. Nachanganya na likambale.
Ah.
Poa mwanangu, twende sasa ukapaone nimepata geto.
Mm.
Uende ukapaone kidogo angalau na wote ile baraka. Muda mwingine unakuja tunapiga story. Nimepata na KTV kichogo.
Unanipa na maamuzi tunatazama.
Hapo sawa, hapo umefanya la maana.
Twende ukapacheki mwanangu.
Mimi nakwambia wewe ni ndugu yangu.
Ah, wewe ni ndugu. Kwanza kwa roho nzuri umefanana na jamaa yangu anaitwa Furavian.
Ah.
Mtoto wa mzee Frederick pale manini. Hey.
Kuna sababu ya kuendelea kuishi.
We dada we dada we. Hebu acha mambo kijinga we. Hebu acha ujinga huo. Wewe unafanya ujinga gani huo?
Naomba niache.
Unafanya ujinga gani wewe? Wewe una shida gani wewe?
Bora nijiue.
Acha mambo ya kipumbavu wewe. Unajua kujinyonga kama ni kosa la kisheria, eh? Unajua kama ni kosa kisheria?
Nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye.
Wewe unategemewa na taifa sana wewe.
Nampenda sana.
Acha mambo ya kijinga. Tatizo ni nini?
Haina sababu ya kuniue.
Acha, acha, acha.
Niache mimi.
Nakwambia acha. Hebu njoo huko. Sogea huko. Sogea huko. Nini kila kutatiza mpaka unafanya vitu vya ovyo?
Mapenzi tu kakaangu, nampenda sana.
Mapenzi.
Siwezi kuishi bila yeye. Nimemfanyia vitu vingi sana. Sio kunifanyia mimi hivi. Moyo wangu unaumia sana. Haina sababu ya kuendelea kuishi. Bora nijiue tu mimi.
Sasa maamuzi unayochukua ni maamuzi ya ovyo.
Naomba uniache. Naomba uniache.
Sikiliza nikwambie, hata ukijiua wewe, je, atakwenda kuwa na mtu mwingine?
Siwezi mimi. Hapana, sio kunifanyia hivyo.
Sikiliza, najua una frustration kichwani mwako, kuna vitu unaviwaza, lakini hivyo vitu haviwezi kuishi bila kutuliza akili. Umesikia? Tuliza akili, tuliza moyo. Mapenzi yapo tu. Wewe leo anakupenda, kesho atakumpenda mtu mwingine. Sasa wewe unataka kukatili uhai wako. Unajua gharama ya maisha wewe? Unajua kwa nini Mungu amekuleta hapa? Watu kama sisi tukiona wanawake wazuri kama nyie, unajua sisi tunajisikiaje? Yaani huyo ndio mwanaume peke yake. Hebu acha mambo bana. Hebu njoo ukachana huo ujinga. Twende huko. Twende upumzike sehemu, pumzishe mawazo yako.
Yaani Lukamba siku hizi umebadilika kama nini. Kila nikija hapa mara sikukuti, nikija kukutafuta hata huko barabarani wala hata sikuoni. Sijui hata una matatizo gani.
Wewe ndio una shida. Huwezi kuwa unakuja bila kunitaarifu ndugu yangu. Unakujaje bila kuniambia? Eh?
Yaani kwa mpenzi wangu bado nije na taarifa.
Ah, kila kitu kina utaratibu, ndio maana hata kwenye maofisi wana taratibu zao. Wewe unakujaje bila kuniambia? Eh? Mimi ujue mimi ni mtafutaji, mtu ambaye najituma, niko busy kutafuta hela.
Kwa hiyo hapa siku hizi kumekuwa ofisini.
Basi mpenzi wangu, lakini ukija ukinikosa usilaumu, maana unakuwa hujaniambia. Sawa?
Kama umenichoka bwana niambie.
Ah, jamani, nakuchokaje wewe binti, mtoto mzuri. Halafu ngoja nikwambie bwana, wewe mtoto umenyooka. Yaani kiukweli kuna kipindi nikikuangalia ni moyo linadunda, yani mfumo fulani hivi. Eh? Sasa sikiliza, usi unakuja kulalamika. Huo muda mdogo unaoupata ndio muda wa kufanya vitu vya maana. Eh? Eh.
Lakini mimi sikai sana.
Una haraka sana.
Maana nyumbani mama kuna kazi amenipa. Natakiwa niwahi.
Aha. Kwa hiyo tufanye kesho au?
Kesho hiyo vipi? Leo lakini sichelewi sana.
Ningeshangaa ukakubali tu kizembe kesho. Sema nikwambie kitu katika vitu vya msingi ambavyo umezungumza, kuwaheshimu wazazi. Mzazi akikwambia kitu umesikia, tekeleza tena kwa wakati. Wazazi lazima waheshimu. Yaani mtu ambaye hawasikilizi wazazi, haki ya Mungu. Yaani mimi simusikilizi kwa chochote, haki ya Mungu. Unatakiwa waheshimu wazazi, sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Eh.
Nani? Mbona sikuelewi?
Kwani kuna nini?
Emi ameingia ndani.
Kaingia ndani.
Emi! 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 Wewe wewe! Emi!
Mama, mimi nimefanya nini?
Njoo, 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 njoo. Njoo.
Jamani. Sasa mama, fujo zote hizi za nini?
Ujui. Wewe. Niangalie usoni. Naomba unijibu maswali yote ambayo nitakuuliza. Kwa nini ulinikimbia?
Mama, nilikuwa nawahi kuja toilet.
Toilet ndio kimbia kote huko mpaka hapa? Na kwa yule kijana ulifuata nini? Ulifuata nini kwa yule kijana?
Mama, sasa nikwambie, kuna siku mimi rafiki yangu nilimpeleka pale. Kwa leo nimeenda nyumbani kwake sijamkuta, ndio ikabidi nikamwangalia kule kwa yule kaka.
Kwa nataka uniambie hujawahi kutembea naye.
Kweli mama, mimi sijatembea naye. Yaani sijawahi hata siku moja, haki ya Mungu mama nakwambia.
Kweli? Mimi ni mwanamke mwenzio na ni mama yako. Kwa nini unanificha jambo kama hili?
Mama, mimi siwezi kukuficha. Mimi pia ni mtu mzima. Nimepata mchumba nakwambia, unamwambia na baba. Sasa kwa nini mama yangu mimi nikufiche? Mimi yule kijana sitembei naye. Sitembei naye yule kijana. Naomba tu uniamini mamangu. Kweli. Kweli mama.
Kwa nini unashindwa kuniamini? Yani hivi ninavyojieleza kwako muda wote unashindwa kunielewa? Eh? Nimekuambia yule binti mimi nilikuwa sina mahusiano naye. Tulikuwa tu yani amekuja hapa anatafuta eti dalali. Walikujaga na rafiki yake. Sasa ndio amekuja kumtafuta yule rafiki yake hapa. Wanajua mimi ni dalali.
Chumba mpaka chumbani. Chumba kwenye godoro. Nimeona kila kitu, shuka ilivyochambuka. Ni dhahiri kuwa mlikuwa kuna kitu mnafanya Lukambo.
Hamna kitu chochote nakwambia, wewe unashindwa tu kuniamini. Hisia zako tu zinakupeleka hivyo. Mimi nilikuwa namwambia waheshimu wazazi, ulikuwa usikii. Umenielewa?
Hivi unajua ni jinsi gani ninavyokupenda? Unajua jinsi gani ninavyojitoa kwako Lukambo? Unajua ni kiasi gani ulivyouteka moyo wangu? Kwa unanifanyia hivi Lukambo?
Mimi najua kama unanipenda. Mimi mwenyewe mbona nakupaga mavitu tu na furahi. Kwanza mimi siko tayari kumuona mwanamke akilia mbele yangu. Machozi yakitiririka kwangu ni laana. Unanielewa? Na ndio maana sipendi kukuona ukisikitika. Ina maana huniamini wewe mwanamke. Mbona vitu vingi nafanya kwako na kuonyesha mapenzi unafurahi. Unadhani ungenipangia hapa na kunipa mipesa yako mimi nikanaitumia bila kuwa na kufurahisha? Yaani mimi nakupenda mwanamke. Mimi naomba niamini. Nisamehe tu kama nimekosea tu kidogo. Sawa?
Ni kweli hujatembea naye yule mwanamke.
Wa nini natembea naye na kwenda naye wapi? Mtu mwenyewe hatulingani. Kwanza alivyo kwamba alifika hapa watu watanicheka, yule binti mdogo sana yule.
Kama unajua umeteka hisia zangu.
Mimi mwenyewe umenikoleza haki ya Mungu nakwambia. Kwani umenisamehe? Sasa ngoja nikuonyeshe moto wa kifuu, nikuonyeshe vitu. Mimi nipo hapa kukufurahisha tu mwanamke wewe. Wanaume wengine tu wanacheza na wewe ngonjera. Twende huko.
Leo nimeenjoy mpenzi wangu.
Kweli.
Umenipa vitu vya kutosha.
Tatizo lako wewe sasa huniamini.
Wasiwasi ndo akili mpenzi wangu. Si unajua ninavyokupenda.
Yaani kunipata mimi umepata mwanaume kabisa. Usizanie mimi ni zile mburapuzi za kila mtu kumgawia mapenzi. Mapenzi yangu mimi sio kugawagawa.
Wivu mwenzio. Tatizo unaniweza.
Kweli. Basi usiwe na wasiwasi. Niamini tufanye maisha.
Basi nisamehe kwa kukosea.
Nimekuelewa.
Unisamehe.
Unanipenda?
Wewe tena unaniuliza hivyo. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Basi siwazi. Mimi nipo kwa ajili yako. Yaani ukitaka chochote wewe niambie tu.
Kweli mpenzi.
Wewe sema chochote unachotaka mimi, yani muda wowote.
Nataka tena.
Kweli. Sasa si imeisha hiyo, turudi tena uwanjani na kuonyesha vitu kudadadeki.
Imekuwa afadhali tumekutana hapa, yani angalau, maana nilikuwa naenda huko kazini nianze kutafuta namba yako mpaka nikupigie. Wewe kwa nini umechukua sasa ile jambo alafu huonekani? Eh, bosi amenikata hela kwenye mshahara wangu, nimeenda kulipa kule. Sasa nimekuwa na mtu wa madeni madeni. Eh, tunafanyaje sasa?
Mi sina hela wiki hii, kwanza niko vibaya, hela hata sina.
Sasa kama huna hela ya kunilipa, kwa nini ulichukua nyama pale? Eh? Mimi pale napewa kwa mahesabu, ina maana nikiuza ninapata 500 500 ya kwangu.
Hivi mimi unioni? Uone kama mimi mzuri?
Sasa uzuri unaliwa dada yangu. Eh? Bosi wangu nitamwambia kwamba yule dada ni mzuri na mdai.
Kwani wewe uoni bwana? Kwani uoni kama mimi mzuri? Naweza hata nikawa mkeo.
Aya wewe, he,
Nini sasa cha ajabu hapo kitu gani? Unashangaa nini hapo?
huwa serious ndugu yangu.
Niwe serious nini bwana? We niangalie, mi nalipa mzuri mtoto wa watu. Unanionaje?
Hata mzuri dada yangu, mimi kule bosi nitamwambia wewe ni mzuri. Hebu kuwa makini bana na mambo yako bana.
Bwana we nini, tulia, mtoto wa kiume tulia, nikuonyeshe. Je, nikupe namba yangu. Alafu utanipigia, sawa? Utanipigia alafu mimi nitakulipa. Umesikia? Nzuri muelewe bwana, handsome kama wewe hivi.
Asi.
Ashi nini? Bye. Mshamba mshamba, bye.
Simu mimi simu ndio na nani
Wewe mimi nitakulipa, wewe chukua simu hiyo nipigie namba hiyo.
Sasa wewe unanichukuliaje mwanangu? Yaani mimi nyie ndio mnaniona old fashion, lakini mimi najua kwenda na mapigo ya kisasa. Mimi siwezi kutembea na digidigi wakati naona kabisa kuna nini?
Umeona?
Kuna watu wa maana.
Umeona sasa? Sasa huyo ndo wa kuishi naye. Yaani huyo ndo wa kuishi naye.
Eh?
Mimi naweza sema kwamba huyu we ni mtu mwenye bahati, kwa sababu mimi mwenyewe nikijiangalia hapa nini naona kama vile ndo azi zangu vile, lakini nikikuangalia wewe unyama, yaani wewe unyama. Kikubwa ni kwamba wewe nitakiwa ukae tu kwenye misingi yako. Ngoja sasa nikupe mfumo sasa wa maji mama. Umeona? Umetulia kama hivyo. Umetulia, umetulia, unaenda nalo, unaenda nalo, unalichekecha. Umeona? Unachekecha hela huku, unachekecha hela huku, unachekecha hela huku. Hatimaye wewe, mimi najua na wewe kuna mtu unayempenda. Uongo? Si unaye?
Ninaye.
Sasa unavuta huku na misia huku, kwani unashindwa?
Aha. Akudadadeki. Kumbe niwe na malengo
Ah, sasa pale ndo ukae uishi kwa nini? Kwa tekniki.
kwa mahesabu.
Yaani pale unachukua huku, unachukua huku, unachukua huku. Mimi najua yule pale hawezi kupenda jumla. Yule sana bwana wake hawezi kupenda jumla, uongo?
Ah, sameolewa na mume wake.
Sasa
Ina maana kule, ina maana hakunaga mapenzi ya kweli pale.
pale hela maokoto, jaza kibunda afu tembea.
Aya. Sasa mwanangu, nikwambie mimi yule mwanamke, yaani mimi hata kumsaliti nashindwa kwa sababu yule ana mapenzi afa ananipenda kweli, na mimi sio wa kitoto, na hakikisha anafurahi yani, mnanielewa? Yani ananikubali yule, sijui ngimsaliti na kuwaje.
Anavyokubali hivyo kuta shapagawa sasa. Yaani wewe ushampa humu tu.
Umu tu.
Yaani ukizunguka ni humu tu.
Umu tu.
Sasa anashindwa pa kwenda. Yaani kila akiangalia afu nini kodi zako nini umetulia, eh? Hauna mambo mengi sio kama sisi.
Kweli. Mimi mambo ya kisharobaro hapana.
Umeona? Umeona? Sasa yeye hapo ndo anazidi kupagawa kabisa.
Sema na ushauri wewe. Ngoja. Ina maana nyinyi hamzingatii cha umri.
Umri wa nini? Sisi tunazingatia maokoto. Maokoto hapo.
Hata awe mbibi nyie tu ni kuangalia hela.
Sisi mbibi ni binti.
Eh?
Yaani wale wanatembea wale wana saa 6 ile maokoto tu.
Ili mradi awe na hizi.
Ni maokoto tu.
Namfumbia macho na kula tinted.
Yaani ni umu.
Kudada deki. Mtu.
Yaani lazima tu ajae kwenye mfumo. Na ndio maana kashaka katulia. Akikuangalia kodi zako nini umekaa umepoa. Hauna mambo mengi. Umeona?
Kweli mwanangu, mimi sio sharobaro wala nini.
Sasa si ndio nakwambia sasa.
Sema jioni leo tunatoka club mwanangu, nakupitia.
Umeona?
Bwana ajisikie huko nyumbani kabisa.
Asante sana ndugu yangu.
Yaani kwanza hata sijategemea kabisa kukukuta katika mazingira kama haya. Ulikuwa unafanya nini pale?
Mara nyingi pale ndo maeneo ambayo huwa napumzika nikitoka kazini. Na napenda kupitia maamuvi.
Mama Yanzo.
Abe mume.
Njoo bwana.
Napenda sana kuangalia maamuzi. Lakini natamani kuwa mwigizaji mkubwa siku moja.
Ale bwana mambo yako.
Kwa hiyo unataka hela ama unanitaka mimi? Na ina haja gani ya kudai hela wakati mimi niko hapa nimekuja kwa ajili yako?
Hivi nadhani mimi naweza kataka pesa za nini nikiwa namuona mwanamke mzuri kama wewe eh? Pesa za nini sasa? Ulivyokuja hapa tu umenichanganya. Sikuamini kama naweza kupata mwanamke mzuri kizembe kama hivi yani. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana.
Kweli?
Acha bana. Haki ya Mungu yani. Sijui hata nisemeje. Nilivyo nakuwa nakuona ukipita pale kwenye kazi yangu. Nilikuwa nakuona yani kama yani kwanza inawezekana utoke hata ndani yani umezunguka tu kidogo. Lakini leo niko na wewe hapa magetoni. Umenichanganya sana.
Nimeupenda na ndio maana nimekuja hapa.
Kweli. Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja.
Ehe.
Kwani wewe umeolewa?
Ya kuolewa ya nini na wewe? Achana na hayo ya mambo bwana. Mimi kuolewa inahusiana na nini kwa hapa? Mimi si niko hapa kwa ajili yako.
Na kuna mtu alinipokea mjini aliniambia niogope vya watu yani.
Achana naye huyo bwana.
Kweli.
Kweli? Mimi si niko hapa. Kwa hiyo mambo ya mimi kuolewa, sikufanya nini, achana naye.
Kwa umenipenda.
Mimi nakupenda. Ndio maana mimi nikakupenda kwa sababu najua wewe una voko nzuri. Nakupendea hapo tu mzuri, handsome nini.
Kweli. Yaani sikujua kama na mimi naweza kapendwa kwa kweli. Umenivutia kwa kweli.
Kweli. Kwa hiyo sasa
Fresh tu.
Njoo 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 njoo. Eh bwana, huyu mimi ndio. Njoo ukae. Ndio usingizi wangu. Huyu ndio wife wangu, ndio kila kitu kwangu sasa hivi. Na hata ya mafanikio unayoona amekuwa sababu.
Sasa hizi shemeji.
salama.
Niko naye huyu waifu, lakini waifu huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu ambaye nakwambia kipindi kile.
Kumbe ndio huyo.
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Kuna nini kwenye friji?
Hamna kitu muhimu.
Hamna kitu.
Vimeisha hizo siku.
Juzi tu.
Jamani mume.
Shida ndio hiyo. Yaani ukiweka kitu ndani na kopo la uzembe utapita pita ndani.
Nini mpaka mgeni ajue kama umenipa kwenda kumtafutia suruende?
Haya sawa, na nampa nini?
Wewe nenda kamtafutie chochote tu.
Ndugu yangu unakunywa kinywaji gani?
Wewe ndio unakuwa kama ulishanisahau jamani.
Kia Mungu. Dasi, unajua naona kama ndoto eh. Yaani ni kama ndoto. Ngoja nikimbizie mara moja.
Afadhali ulivyokuja. Yaani nimefurahi kukutana na wewe kama Mungu kakuleta. Maana leo muda wote ulikuwa kwenye akili yangu.
Sasa unataka kuzungumza nini hapa? Ina maana kila mtu ajue na yani nikwambie. Mimi sikutaka hayo mambo kabisa. Huyo jamani jamaa yangu sana tu.
Kia nikwambie kitu. Jamaa wako kitu
Sasa unaenda wapi? Si ukae pale sasa nimekuacha pale.
nini bwana?
Una kiranga yani sina shindwa hata kukuelewa. Unamwona jamaa amekuacha pale, halafu baadaye aje kukuta huko. Sikunitafutia matatizo. Yaani wewe kama una jini mahaba haki ya Mungu. Sasa wewe binti unataka utanipa matatizo mimi jamani.
Jini mahaba linatokana wapi?
Mimi
Wewe mbona unapenda kunung'unika sana?
ndio maana nilikuwa sitaki haya mambo.
Hebu sherehe mpaka watu wasikie kwa mimi na wageni wanakuja kufanya mambo ya ajabu.
Ona sasa wewe unataka kunipa matatizo bana mimi.
Matatizo gani? Hebu tulia.
Mimi kifupi mimi sitaki bana.
Rudi nikwambie, hebu nisikilize. Sikiza ukweli kitu mimi nakuhisi. Bwana nini bwana?
Unasubia nini au una jini mahaba? Eh?
Jini mahaba la nini?
Ni rafiki yangu mimi nimesoma naye kwanza, tumefanya vitu vingi sana afu leo mimi yani sikujua hata hivi.
Rafiki kitu gani? Watu wanatembea mpaka na baba za wazazi. Huyo rafiki tu umezaliwa naye wewe. Hebu tulia huko. Unajua nimekumisi sana.
Bana wewe mwanamke
Mbona unataka mpaka tukute?
bana unanitafutia matatizo bana, mimi sitaki bana.
Hebu nini bwana? Matatizo gani? Wewe hapo kwa nyumbani kwako. Huyo aliko kwenda ni mbali. Sio unaelewa. Kuna joto eh?
Nilikuwa nafikiria kwamba labda nitaka mchukua taratibu wa hata bites maana yake mpaka hajaweza kupika shughuli. Vipi joto limezidi sana? Hebu tutoe opener.
Yaani hapa kweli Dar es Salaam kama mnaishi kwenye jiko yani.
Katutoe opener. Nikwambia kalete opener.
Open.
Eh.
Hivi ulinituma nini?
Opener.
Open. Sawa.
Okay, anyway, wewe tunaomba nenda kutuandalia chakula.
Chakula.
Eh. Unajua sometime kama ni
Chakula sahihi. Au basi. Sawa.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Oh, karibu. Sasa hivi.
Salama. Wewe ndo Lukamba?
Ndio mimi mwenye Lukamba.
Naomba nikuulize swali. Una shida gani yani?
Mimi sina shida yoyote, labda tu kwenye masuala ya kazi. Kidogo nilipofika hapa mjini nimekutana na kazi ambazo sio za professional yangu. Kwa hiyo najaribu kutafuta zile kazi ambazo inaweza kuwa professional sasa kwenye, maana mimi nimesoma nimebukua kidogo, kwa hiyo ningepata kidogo kwenye professional yangu ingekuwa nzuri.
Ningeweza kupata kazi ya professional yangu. Kwa hiyo professional yako ndio inafanya kwa afisa watu, si ndio?
Sijakuelewa.
Hujanielewa? Ukijua ninachokiongelea mimi, sikiza nikwambie wewe. Hivi unataka kuniulia yule baba? Unataka afe na pressure, si ndio? Yaani unashindwa kufanya kazi ukajituma na kama na nguvu zote, umeona nguvu zako uelekezee kuharibu nyumba za watu, kutembea na yule mama. Mama Emi yule, wewe umjui mama Emi wewe? Wewe. Kuwa makini nitakupoteza nakwambia wewe Lukamba, si unajiita wewe. Yaani wewe unaingilia familia yake kidudu mtu wewe usieleweka, una mbele hata nyuma. Aisiko yule mwanamke ni mwenda wazimu na yeye. Hivi anaweza kuwa na mwanamke na mwanaume kama wewe? Usiojua hata kuoga. Yaani hapa nilipo najisikia kichefuchefu.
Sikiliza wewe binti. Ujue mimi na akili zangu, nimekuja nyumbani nimekupokea, alafu
Una akili zako za kipumbavu za kuharibu familia za watu, una akili wewe? Tena naomba usinijibishe.
kwa mimi unaona hakuna mwanaume hapa. Yaani wewe binti unadharau sana wewe. Wewe binti unadharau sana. Kichwa kuleta hapo umekuja kutafuta shari tu. Unataka nikutwange mangumi.
Ah, thubutu, nitwange.
Nikutwange mangumi watu washangae.
Nitwange kama unaweza, nitwange uone.
Wewe hujanijua vizuri mpumbavu wewe.
Tena wewe
Mimi uliza, nakwambia hivi uliza. Ukitaka kunijua mimi ni nani, uliza Nyanganga, uliza Kihoroko, uliza huko Kumurama Heru Juu. Wananijua mimi. Kudadadeki.
Wewe tena nitakufinya finya wewe.
Pumbavu. Ingia kwenye anga zangu uone kudadadeki.
Ah, thubutu. Hao wajinga hao kina mama Emi, sio mimi.
Unaniletea mambo haya.
Nyanganga huko huko, sio hapa da.
Wewe.
Hii ni da.
Kuna nini huku? Mbona nasikia makelele? Eh?
Mimi simuelewi huyu binti. Amekuja hapa nampokea, anashindwa kuongea shida zake, anakuja kuna nini? Anaanza kuongea vitu havieleweki. Eh? Haya, ongea unachotaka kusema. Huyu sio mwanamke. Anafanya nini hapa kama mimi sio mwanaume? Acha ujinga wako wewe. Acha upumbavu. Mimi si kwa mwanaume wangefuata nini hapa? Eh? Amekuja kuangalia kuta hizi. Kudadadeki.
Achana naye mpenzi wangu, twende.
Cha maneno ya jeuri wewe. Mbavu.
Na wewe nenda huko.
Twende, unaniharibia tu sitimu. Kudadadeki. Kwanza nimesahau na viatu nimeingia navyo. Ndio kaga hapo.
Hiyo yenyewe kama wageni hapa. Ni karibu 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 kae.
Asante.
Wewe nimwangalie mzee kama atakuwepo yuko ndani huko.
Haya.
Mzee. Baba. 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 Mzee. Baba.
Hayupo.
Uko jikoni? Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Kitambo kidogo sijakanyaga. Vipi? Mshua hivyo?
Ametoka.
Sasa tukajua tutamkuta walau kidogo hivyo.
Huyu ni nani?
Ah, samahani kwa kutokutambulisha. Huyu ni rafiki yangu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Na of course tumesoma wote kijijini. Sema kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nilipata kidogo kama unavyojua tena. Kwa hiyo ikajikuta nimekuja huku tulimwacha kule kule kijijini.
Karibu mgeni.
Asante.
Kimachachari fulani hivi, naomba mzoee hivyo hivyo.
Karibu sana.
Asante.
Ah, kiukweli tumetoka nyumbani mapema sana. Kwa hiyo sijui hapa kuna chochote naweza nikakiandaa.
Alex, kaandae nani juisi? Kasage matunda mletee mgeni.
Okay, sawa.
Nini? Acha mambo yako ya kijinga bana, rudi kule. Unataka kuongea nini sasa? Wacha.
Hapa mbona sasa juisi nyama?
Juisi mbona, angalia matunda hapo usage. Alex, kuna matunda hapo kwenye friji, saga juisi.
Oh!
Mambo?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Mzima, naona umetoka.
Maki, samahani. Yaani bwana hata nimekutana na wewe unajua eh. Samahani kidogo. Naomba unipe muda kidogo tuweze kuzungumza. Yaani maana kuna jambo linaniumiza, yaani linanitatiza sana.
Jambo gani tena?
Mimi naamini kabisa wifi yangu ni rafiki yako. Lakini sasa anaoyafanya shoga yako nyuma ya pazia, ukimwona vile mnyenyekevu, lakini amejivisha tu ngozi ya kondoo, lakini ni chui. Tena anakulalua vibaya mno. Hivi unavyoniona, nimetoka huko, kuna mtu anaitwa nani sijui, anaitwa Lukamba. Yule shoga yako anatembea na huyo kijana anaitwa Lukamba. Sasa yule Lukamba mwenyewe basi angekuwa mtu mama. Yaani ni kituko cha ajabu, yaani kwanza mchafu hata kuoga kwenyewe hajui. Lakini shoga yako ndo haambiliki, hashikiki. Baada ya mle yule mzee watu amestaafu ana maradhi yake pale alipo na kisukari, lakini yeye kutwa mama kiguna njia. Kwa huyo sijui Lukamba sijui. Anaongea kama muhamuha hivi. I say, yaani leo ni kituko nilichokiona, sijategemea kama wifi yangu anaweza kafanya upumbavu kama huo. Mimi nikaja barabara msaiti kakangu na mtu wa maana. Lakini aka mtu wa ajabu ajabu. Sasa mimi nimeona nikuelezee. Hebu ongea naye, mshauri, wewe ni shoga yake. Wewe labda atakupa sikio akakusikiliza vizuri. Acha na hivyo vitu. Mbona anaizalisha sana familia yetu? Tumempa kila kitu, tumempa mahitaji yake kila kitu, tunampa heshima. Kakangu anampa thamani kama mke. Kila kitu, maisha mazuri anayo. Lakini yeye anachokifanya, haya anachotulipa ni vitu vya ajabu sana. Kwa naomba uongee naye, hebu nisiongea naye. Kikweli mimi naumia sana. Yaani inaniumiza. Mimi kwa sababu wewe ni rafiki yake, nitamfikishia ujumbe.
Mimi niseme tu nimekusikia wifi yangu. Tena nimekusikiliza vizuri tu. Na kwa kuwa Shani mimi ni rafiki yangu, nikuahidi kwamba hakuna kitakachoharibika. Mimi nitaongea naye.
Naomba uongee naye. Yaani nitashukuru. Nisikuibie sana muda wako, asante.
Basi haya.
Haya.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. No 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 no.
Eh bwana, umenishitua, umenishitua.
Haya, hivyo vimluzi vya nini sasa?
Ah, hivi si vya kunani kuiweka siku ikae vizuri. Ina maana ulikuwa unakuja tu unanyemelea muda wote, yani we mwanangu umenishtua ujue.
Na mimi nilitaka tu nikushtue.
Kweli. Haya, karibu.
Nimekumisi sana.
Ah, maneno mazuri hayo kuyasikia. Umenimisi.
Ndio.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Eh bwana, wewe mtoto umependeza.
Umeanza.
Unajua nakuchukuliaga poa. Unajua kuna kipindi ukija unakuja kama nguo za mwanafunzi, unaonekana kama katoto kadogo kadogo. Sasa leo mwanangu, embu kudadadeki vitu vyangu sasa uje humu tu.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Hivi ina maana huoni, hausikii? Eh? Hivi kakaangu, jinsi unavyoheshimika hapa mtaani. Unajua hata kwa vibaka wenyewe tu wanajua kabisa hii nyumba ni ya mzee fulani. Hata kuchuna hivi ukuta hawawezi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanakuheshimu. Lakini kwa nini unakubali unaharibia heshima na huyu mwanamke? Eh? Anakudhalilisha, anashusha thamani yako. Hivi ni wewe kweli au? Kwa nini umekaa kimya? Kwa nini huzungumzi chochote?
Ndugu wangu, sikiliza nikwambie kitu. Katika maisha ya ndoa inatakiwa uvumilivu mkubwa sana.
Hey. Sasa nikwambie kakaangu, hiyo misamiati yenu mnayosema kila siku misamiati hiyo. Oh, sijui mvumilivu ula mbivu baba. Hizi za kwako hata ukisubiria hazitakaa ziive. Hizi ni mbichi na ikitokea zimeiva zitakuwa zimeoza. Sio kwa huyu mwanamke huyu. Huyu anakudhalilisha.
Nimekumisi bwana, una maneno mengi. Lakini kwanza umeshaniuzi.
Nimekuuzi nini tena?
Nilishakwambia mimi hii kofia yako siipendi. Yaani sitaki hata kuiona. Sijui kwa nini unaipenda hivyo.
Hiyo kofia mimi nimepewa na wazee, unajua.
Ah, mambo ya wazee huko kwa kijijini yameshapita. Huko sasa hivi upo mjini.
Aha.
Sasa sikiliza. Mimi kwanza nina pati ya rafiki zangu. Sawa? Nataka twende wote. Mimi sitaki kwenda peke yangu. Ujue kule kila mtu atakuwa na mtu wake. Kasoro mimi tu ndo maana nimekuja kukuambia twende wote.
Naenda kwenye party.
Ndo maana nakwambia kofia sipendi, maana wewe ushindi kuja nayo hiyo.
Sasa hiyo unaiona mbaya. Hii inakubali picha.
Ah, hiyo bwana utanitia aibu. Kwa hiyo nataka sasa upendeze. Zile pesa unazonipaga zile, unipe zingine, mimi ndo niende kukununulia nguo, viatu, kila kitu.
Ah. Kwa huko kwenye party nataka wake kweli kweli.
Yaani unatakiwa upendeze. Hii nyavu sitaki.
Utanifundisha mapozi halafu.
Sawa, pia utaenda na saluni, yani ujue wewe ukinyoa hizi nywele na hizi ndevu zako ukaeka vizuri, yani bonge la handsome wa
We.
Kwa tutaenda na saluni, sawa baby?
Basi sawa.
Haya, sasa bwana, mimi nimekumisi sana. Kwa hiyo utaendelea kutengeneza maua au tutaenda nani?
Sasa naendeleaje na maua jamani, na wewe umeshafika na unasema umenimisi. Yaani hapa shughuli ni moja tu, ni umu tu, umu tu, umu tu, umu tu.
Unapenda yeye hayo mambo eh?
Sasa sipopenda kwako nitapenda kwa nani?
Muone kwanza.
Hmm? Ni wewe tu hapa.
Twende. Unajua mimi nyumbani natoroka tu. Kwa hiyo natakiwa niwahi kurudi.
Twende mpenzi. Twende sasa nikakuonyeshe vitu vya nyumbani.
Maisha ya ndoa inatakiwa uvumilivu. Na hata wakati nikiishi na mke wangu marehemu, mengi sana yalikuwa yanazungumzwa, lakini niliweza kuvumilia na tukaishi.
Naomba usimfananishe mama Emi na huyu mwanamke. Mama Emi huko aliko Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu ya kaburi. Yule alikuwa mwanamke, sio huyu takataka. Atakuletea magonjwa huyu. Mbona huoni kakaangu uko wapi? Fungua masikio yako, fungua macho yako uone. Amekufanyia nini huyu mwanamke? Nakwambia hivi kuna kitu sio bure. Kuna kitu kaka. Wewe sio kukaa kimya kwa mambo kama haya.
Mambo.
Poa.
Endelea pia mziki wangu.
Kweli.
Asante. Hebu nisikilize mnavyopiga. Sasa hapo wewe unapiga huyu sasa hivi vipi? Kasha prove naye?
Anafundisha.
Na ndo namfundisha. Okay. Dole, hebu nipigie dole mi fa sol la ti do. Sasa hiyo wewe unajua. Huyo ndugu yako naye anaweza sasa hivi. Vizuri sana. Sasa na kuhusu shule vipi? Mko vizuri?
Ndio. Ndio.
Sio kwenye mziki tu. Mko vizuri kabisa.
Ndio.
Niambie mbili mara mbili.
4. 4.
Na wewe uko poa?
Ndio.
Ah, kaka. Inakuwaje?
I say, mambo vipi?
Shwari.
Ah, marahaba vipi?
Ah, shwari, karibu.
Mbona unazidi kurefuka ndugu yangu?
Ah, kawaida bro.
Maana kunipita hadi mimi. Niambie mambo yako naye yakoje sasa hivi?
Ah, mambo kama kawaida. Mambo yanasonga alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasikia umekita sana kwenye muziki.
Ah, kama kawaida si unaona?
Kitabu nacho kinasemaje ndugu yangu?
Ah, kitabu. Ah, ndio hivyo hivyo.
Vinaenda sambamba, maanake ukiwa na base sehemu moja alafu kwingine kuna pelea, kwa sababu without education unaweza pia ukafeli.
Tunapiga. Ah, tunapiga kote fresh.
Kweli.
Fresh kabisa. Yaani usijali, usinihofie, mimi niko vizuri yani kabisa.
Kama Marekani vizuri kabisa ile ongea muziki. Ni mkubwa nimemkuta.
Mama yupo. Mama yupo.
Embo kamwite.
Ah, okay. Mama!
Karibu na watu wengine.
Mama! Mama. Kaka kaja huko.
Basi baadaye. Junior huyo.
Kaka. Kaka kaja.
Amekuja.
Wenzetu.
Hela za kaka yako.
Au. Kaka.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mzima.
Mzima.
Heshima yako.
Marhaba.
Naona sasa watoto tunataka wote wawe wanamuziki.
Yaani hakuna huyu mkubwa ndio usiseme hao nao wadogo naona wanapita mle mle.
Lakini sasa na kwenye elimu vipi?
Ah, kwa kweli kwenye elimu usiseme uongo. Wako vizuri. Siwezi nikasema mbona watu wamejikita kwa sababu talanta wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru wako vizuri sababu huyu wa kike yuko vizuri sana.
Kublight kama kala ambayo imevalia.
Junior, naomba uende jikoni ukamalizie pale nilipoishia mimi. Kaendelezee pale pale.
Ah, ndo masaa ambayo mama mimi mkubwa mimi siyapenda. Tungeita mfanyakazi bana.
Jifundishe kupika, ndio mkioa mnashinda kuwapikia wake zenu. Yaani nyote mtakuwa mpikie wake zenu wakiumwa. Junior ukimwambia swala la kupika.
Ala, jukumu la kupika lakini nani shangazi ni la.
Hapana.
Okay bwana.
Usiseme hivyo. Wewe mwenyewe pale siku unapika wewe, mimi kwa siku kutu unapika. Tena unapika chapati kuliko hata unamshinda mpaka Emi. Yaani Emi kwenye kupika yuko nyuma huko vizuri. Au unataka kunipotezea mdogo wako hapa sasa hivi. Nendeni mkafanye homework na nyinyi. Mmalize mapema mlale mapema. Maana mnanisumbua sana asubuhi kuamsha kwenda shule.
Sasa umefuata media.
Maisha yenyewe ndo hayo unaoishi hapa. Ndio unasema wewe unamshangazi mtu mwenye mira yake. Unajua unanishangaza sana. Eh? Kwa haya maisha unaona unaoishi yani ya kawaida. Yaani hivi godoro chini kweli. Alafu unasema unamshangazi anakupa mihela. Inakuwaje unaishi maisha kama haya ya kawaida sana mpenzi wangu? Eh?
Sio kwamba haya ndo maisha yangu ya kila siku yataendelea kuwa haya. Yule mama ameniambia yani tutabadilisha maisha, na kuna hela nilikuwa nasubiri akinipa tu niende nikatafute niende kumalizia mambo ya ujenzi na mimi niwe na kwangu, unaelewa? Lakini hapa ni mapito tu,
Sasa we sikiliza. Mimi nishakwambia yule mama mchune hizo pesa. Ukishazipata tunaondoka tunaenda kujenga nyumba yetu. Haya sio maisha yako, sio kazi yako hii ya kukaa humu.
ila kweli hata mimi mwenyewe nimeangalia msichana mzuri kama wewe, sio kukaa humu na kudhalilisha kabisa.
Kweli mimi kuja hapa nakaa chini umelaza godoro chini hapa. Unataka kitanda? Yaani fanya tu babangu jitafute.
Kwa hiyo ni mchune.
Ndiyo natakiwa mchune tena, sio kumchuna kabisa, umpuruse.
Wala usiwe na wasiwasi mpenzi wangu, maana nikiangalia huku na kule kwako tofauti kabisa. Yaani kule unaishi vizuri, Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nikipata zile hela nitakupa, twende tukajitafute, tutengeneze maisha yetu kabisa.
Kweli? Ndio maana nakupenda, najua unanipenda mimi, sio yule mama.
Ah,
Nachukua tu hela zake yule mama, tunaenda kufanya maisha yetu, si ndio mpenzi wangu?
mimi mwenyewe nakupenda sana wewe mwanamke, yaani mpaka nashangaa imekuwaje mpaka umenilizia kuwa na mimi eh?
Nakupenda pia.
Kweli
Ndio.
wewe ni mwanamke mzuri sana. Sasa wewe ndo hadhi yangu sasa, sio yule ngongoti ananipotezea muda tu kwenye maisha yangu. Yule anameshana ni kama wale pale wanaita namba A, yaani kama gari imesha kongoroka. Wewe nipe tu kama wiki mbili. Saizi nishaanza kumchachafya, lazima nitachukua ile hela. Amesema namfuata mzee pale wauze nyumba.
Sawa, ndio maana nakupenda, una akili. Sawa, nenda tukaongee.
Sasa tukaoge basi.
Ah, unapenda wewe. Hey.
Mm.
Aya, sawa.
Niambie. Familia inasemaje?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Mkeo
Wa afya kabisa mzee.
cheupe wako.
Ndio usingizi wangu ule. Sijui wewe hapa.
Ah, namshukuru Mungu tupo kama unavyotukuta na familia yangu.
Ndio. Nimepata ujumbe wako.
Ah, ni kweli. Alexi, hivi unakumbuka ile siku tuliongea ile swala kuhusu yule mama yenu pale nyumbani?
Nakumbuka na nilijaribu kufanya research ndogo kuhusiana na baba. Kitu ambacho nimekuja kugundua, ziko sababu milioni ambazo zinafanya baba akose amani ni yule mwanamke. Yaani
Yaani hujakosea. Sasa leo ninalo kubwa zaidi. Yaani nikikuhadisia huwezi kuamini.
kubwa kivipi?
Hivi unamkumbuka yule kijana yule nani yule? Lukamba. Yule ulimleta pale nyumbani?
Ukamba kamba. Yule rafiki yangu mimi
Huyo huyo.
ameingiaje kwenye hili jibu?
Tulia sasa. Hivi unajua kumbe Lukamba ndo sababu, yaani ndo mwiba naweza kusema. Waswahili wanakuambia hivi, kikulacho kinguoni mwako. Sasa yule Lukamba sio kinguoni tu, yuko maungoni mwa familia yenu kabisa. Yaani yule yupo kwa ajili ya kuharibu familia. Yule mtoto ni mwiba. Yaani wewe mama yenu nyinyi anatembea na Lukamba.
Unachozungumza, you serious au ni kwamba ni maneno tu ya watu labda pengine?
Nitulie macho hivyo hivyo. Hivi ninavyokuambia ni jana nimetoka kwake. Nimetoka kumkanya. Yule kijana anatembea na mama yenu.
Yaani kwa sasa hivi kwenye wiki mbili zilizoisha tungekutana na maana ningekuja kukaa pale, maana nilikuwa nahangaika sana. Ila sasa hivi ndugu yangu, kuna mama mmoja alitokea kunielewa kishenzi. Oye, mama mmoja mwanangu lina alikaniwekezea nyumba, nikapata nyumba ya kukaa, nikapata, yani sasa hivi naishi vizuri.
Yaani wewe fikiria hivyo hivyo. Lakini ukweli ndio mimi sasa nikakupigia simu nikakuita hapa tukaongea vitu ambavyo havina uhakika. Yaani hiyo ndio uhalisia. Yule mama muda wote anashindwa kumlea baba yenu pale, anaumwa kisukari baba wa watu. Anashindwa kumhudumia, kutwa yupo kwa Lukamba. Na hivi nakwambia nimetoka huko kwao, ile nyumba ilikuwa kampangia, na inawezekana hata hela kwenye akaunti sidhani kama ziko salama. Hata huko kwenye kampuni huenda hata kuna baadhi ya nyaraka zimebadilishwa. Kuwa makini yule mwanamke yuko kwa ajili ya kuweza kuipukutisha familia, nataka niipukutike. Sasa simama kama kaka wa familia, simama kama mtoto wa kiume. Sasa wewe yule Lukamba si umesema rafiki yako? Fanya uchunguzi mwenyewe utajihakikishia.
Hivi mwanamke, ni kitu gani ambacho unakitafuta kutoka kwangu? Eh? Kilichokufanya utoe hiyo miguu yako hiyo na kumfuata Lukamba ni kitu gani? Unamtaka eh?
Bibi, huyo Lukamba kama anakupendeza wewe. Wewe unavyoniangalia mimi kutembea na Lukamba. Takataka leo usijua kuoga. Bibi Pumwe, sikiza nikwambie wewe. Kinachokufanya mimi wewe nikufuatilie, una muunganiko na ndugu yangu. Mume wako ni kakangu mimi, sisi ni damu moja. Kwa nini unataka kutuharibia familia yetu? Kwa Unataka kuharibu jina la ukoo wetu wewe. Hivi wewe mwanamke, mbona huna shukrani? Unakosa nini? Kakaangu alikuchukua, akakupa mapenzi yote. Mara kwanza kwa ifanya umejivisha ngozi ya kondoo, yani unalea watoto, unaonekana wife material, kumbe ni shetani wewe. Una shida gani wewe?
Ishi hapo, ishi hapo hapo wewe. Hebu wewe, mimi maisha yako nafuatilia. Yule ni kaka yako tu, sawa eh? Alitakiwa yeye ndo apaniki kama hivyo. We vipi mwanamke? Nenda kamuulize kaka yako. Ni kweli ananitimizia mahitaji yangu? Au unataka kuongea ongea tu watu wakusikie, si ndio? Una haya wewe. Angeongea kaka yako sio wewe. Nisikilize nini? Wewe unataka kuongea nini? Nyo.
Sikiza nikwambie. Kakaangu mimi yani ameshakudharau. Usione kakaa kimya. Yule ni amekudharau. Yule pale msomi. Umenielewa eh? Amekudharau ndio maana ananyamaza kimya. Sasa mimi siwezi kukaa kimya, sawa? Na kama kumweza umemweza, mimi huwezi kuniweza. Labda nife nichimbe kaburi ndio maana nitanyamaza. Lakini wewe mimi nitakufuatilia mpaka mwisho wa dunia kwa sababu wewe una muunganiko na kakaangu. Siwezi nikakaa kimya na kakaangu anateketea, unamtagana mtoto vidogo vinuka mikojo, mimi nikae kimya.
Wewe una uhakika kaka yako kama mimi ananitosheleza? Toka ulipoanza kunifuatilia kuna kitu gani ambacho ulikipata? Eh? Hizo jitihada zako zilizaa matunda gani? Mimi wewe ni wifi yangu. Simama kwenye mstari wako wa kuwa wifi tu. Haya maneno yako yote unayoongea alitakiwa aongee mume wangu mimi ambaye ni kaka yako. Sawa? Kwa unajichosha. Wewe mwanamke vipi wewe? Acha ushamba huo.
Unaweza kuona kama najichosha, lakini mimi sijichoshi. Na unaposema jitihada zangu hazizai matunda, jitihada zangu zinazaa matunda muda sio mrefu. Kwa sasa hivi unaweza kusema umenishinda.
Usinishike.
Ila mimi nacheza kisomi, yani nitakushinda tena kishindo cha kushangaza. Yaani hicho kishindo cha kushinda ni zaidi ya kishindo cha wakoma. Sawa eh?
Utabaki hivyo hivyo na igi lako la 200, nipishe mimi.
Shoga yangu. Hivi unataka kuniambia kwamba mjumba wote huu unataka kuuachia kirahisi rahisi?
Mimi sio mjinga Maki. Nimeongea na huyu mzee, kaniambia atanunulia nyumba zaidi ya hii.
Kumbuka kwamba familia unayoishi nayo, watu waliokuzunguka sio mchezo mchezo.
Kisha kwambia atanitafutia mjengo wa nguvu. Una wasiwasi gani wewe? Mimi sio mpumbavu wewe.
Kwanza nilitaka kusahau.
Nini tena?
Si nimekutana na yule wifi yako. Maneno aliyoniambia, yani mpaka mimi mwenyewe niliogopa. Lakini shoga yako unavyonijua mama, nilijivisha ujasiri, nikamjibu utafikiria hakuna chochote kinachoendelea. Unafikiria aliniambia nini? Anafahamu kila kitu kuhusu wewe na Lukamba.
Hivi mwanamke mimi ananitafuta nini? Unajua hata mimi pia nimekutana naye. Tuligombana bado nusu tupigane.
Lakini shoga yangu umezidi.
Umeanza.
Yaani naona mpaka mimi mwalimu wako umenipita. Unajisahau kabisa kama wewe mke wa mtu.
Muha yule. Unajua nimekufa juu yake. Nimeoza shoga yako.
Mke wa mtu wewe. Sasa jisahau.
Na kwa yule kijana ulifuata nini? Ulifuata nini kwa yule kijana?
Mama, sasa nikwambie, kuna siku mimi rafiki yangu nilimpeleka pale. Kwa leo nimeenda nyumbani kwake sijamkuta, ndio ikabidi nikamwangalia kule kwa yule kaka.
Kwa nataka uniambie hujai kutembea naye.
Kweli mama, mimi sijatembea naye. Yaani sijawahi hata siku moja, haki ya Mungu mama nakwambia.
Kweli mimi ni mwanamke mwenzio na ni mama yako, kwa nini unanificha jambo kama hili?
Mama, mimi siwezi kukuficha. Mimi pia ni mtu mzima. Nimepata mchumba nakwambia, unamwambia na baba. Sasa kwa nini mama yangu mimi nikufiche? Mimi yule kijana sitembei naye. Sitembei naye yule kijana. Naomba tu uniamini mamangu.
Kweli
Kweli mama.
Yaani Emi bwana. Wewe unalia kabisa. Acha kulia bwana. Shangazi ni baba japokuwa mimi sina ndevu. Na maana nimekuja kukuchukua mrembo wangu, unalia nini sasa? Na ndio maana nimetoka huko nitoka huko nije nikuchukua anti yangu ukale bata. Haya sasa futa machozi hayo. Maana najua hapa.
Shangazi niache. Shangazi wewe hujui tu. Shangazi, dunia ina mambo mengi sana. Yaani shangazi, alichonifanyia mama sitaka nisahau katika maisha yangu.
Kama ni mpira yule mwanaume, yaani wewe nakuona namba 7. Unakaba na unafunga vile vile.
Yaani wewe mwanamke neka kunisifia jamani, mpaka nachanganyikiwa na kufurahisha eh?
Sasa unanitosheleza tatizo. Yaani siwezi, hata sijui nisemeje, sijiwezi.
Kweli.
Kila siku narudia maneno yale yale. Sasa naachaje kukusifia? Mwanaume mzuri kama wewe, mambo unayaweza. Yaani kiukweli umenikoleza. Nashindwa hata kuelewa nifanyeje.
Kweli.
Pale nyumbani sio kwamba mimi kuna vitu navikosa. Napata kila kitu. Lakini mapenzi yaani nakuwa siyapati kabisa. Ndio maana nimekuja kwako. Niseme nini tena? Nitake nini?
Ko mzee akimbizi farasi
Kiukweli hana mambo.
hana mwendo, watoto wa mjini wanasema.
Hana maajabu yoyote.
Shangazi, mama hakutembea na mwanaume wangu mimi. Kweli shangazi? Kweli shangazi. Lakini sawa, labda kwa sababu mimi sio mtoto wake wa kumzaa. Angekuwa mwanao kumzaa hawezi kumfanyia hivi.
Sikiza Emi. Huyo mwanaume alikuwa hana mapenzi na wewe. Laiti kama ingekuwa anakupenda, asingekusaliti hivyo, asingekufanyia hivyo ambayo amekufanyia. Achana naye, asikuharibie siku yako. Leo ni siku yako muhimu sana.
Shangazi, yule mtu mbona alikuwa mwema? Itakuwa tu mama amemshawishi. Mama mtu wa ovyo sana, mimi namjua. Atakuwa tu amemshawishi, hawezi kufanya hivyo. Shangazi, mimi mwanaume wangu na malengo naye mengi. Shangazi, mwanaume wangu tulipanga mipango mingi sana. Shangazi, naumia.
Najua anti yangu. Sawa eh?
Yaani shangazi, bora hata ningekuwa nimehadithiwa, nimeona kwa macho yangu. Na nakuja naye mpaka hapa shangazi. Kweli mama hakunifanyia mimi hivi.
Humu ndani.
Humu humu shangazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, eh? Wala sikuharibie. Leo ni siku yako muhimu sana. Ni siku yako ya kuzaliwa. Asikuharibie mudi huyo mtu, achana naye. Mimi najua imekuuma sana, lakini wewe usijali.
Nataka nisahau shangazi siku hii.
Pole sana anti yangu. Lakini usijali, kama nilivyokuambia. Huyo mtu alikuwa hana mapenzi ya kweli na wewe. Laiti kama ingekuwa na mapenzi na wewe asingekufanyia hivi. Mimi naelewa ni jinsi gani unavyoumia kwa sababu ni mtu ambaye ulimpenda kweli. Lakini yeye hakuwa na mapenzi ya dhati na wewe, ndio maana akaamua kukusaliti na mtu wako wa karibu, hata kama sio mama yako. Lakini hakupaswa kufanywa hivyo.
Shangazi, mama itakuwa amemlazimisha.
Kiukweli nikwambie mpenzi wangu, kipindi hiki dunia iko kwenye vita ya kimapenzi. Watu wengi wana ugomvi wa kimapenzi, wanakuwa hawaridhishwi katika ndoa zao. Ni kwa sababu wavulana wamekuwa wengi, wanaume tuko wachache.
Ndio maana nimekutafuta wewe.
Vitu wanavyokula vinakwenda kuharibu yani mfumo. Kwa hiyo yani mambo ni hovyo hovyo.
Na mimi ndio maana nakwambia mpenzi wangu, mimi nitakufurahisha mpaka siku ya mwisho nakwambia.
Na ninavyokuambia yajayo yanafurahisha. Hizo pesa nilizokupatia hizo, wewe zitunze, ziweke. Kuna kiasi chingine cha pesa nitakuletea na nitakununulia nyumba. Si nilikwambia kufanyia mchakato wa nyumba umeshakamilika.
Unanunulia na nyumba.
Nakununulia nyumba. Wewe tena.
Tutakuwa hatukai tena vichochoroni kama hivi.
Yaani tunaachana navyo kabisa. Kiasi gani muha wewe ulivyonikoleza.
Yaani
Napagawa mimi mwenzio.
usingekuwa wewe, mimi ningekuwa nauza vyombo tu kila nyumba yani.
Unaanzaje kuuza vyombo mwanaume mzuri kama wewe? Hmm?
Una nini bana? Unaniumiza bana. Unaniumiza bana. Unaniumiza. Unaniumiza.
Unajua nilikuheshimu sana.
Unaniumiza bana.
Nilikuheshimu sana unajua. Unaniumiza vitu gani vya ajabu wewe? Hivi nakuheshimu sana. Sinategemea kabisa vitu unavyofanya mjinga wewe. Hivi unaelewa jinsi gani ambavyo babangu anavyoumia? Unaelewa kwa sababu
Naniuma, unaniuma. Nisaidie.
Alex, ni bora unipige mimi kuliko huyu. Hivi unajua ni kitu gani anachonipa huyu? Eh? Amekufanyia nini? Amekufanyia nini nakwambia mpaka unipige?
unajua vitu ambavyo anavyofanya mama? Sivyo kabisa.
Vitu.
Sitegemea huyu ni rafiki yangu mimi.
Kwa hiyo, eh? Wewe unijui vizuri wewe. Amekufanyia nini mtoto wa watu? Kosa gani ambalo amekufanyia na kuuliza?
Unajua mama, sikiliza nikwambie.
Nisikilize nini? Nisikilize kitu gani Alex? Wewe. Au unanitaka? Unashindwa tu kuniambia, si ndio?
Huko ulipofika ni mbali mama.
Hmm? Sasa wivu huu asionao babako wewe wewe. Wewe mtoto wewe.
Najua kwamba
Alex nini? Unataka kuongea nini? Si useme. Sema Alex kama unanitaka. Sawa? Pole mpenzi wangu.
yaani Lukamba. Lukamba. Unajua kuna vitu vingine mama, hata mwenyewe unaviangalia eh? Ni kama kutudhalilisha hivi unachokifanya. Unajua jinsi gani ambavyo baba anaumia kwa sababu yako wewe?
Anakudhalilisha.
Unaelewa?
Anaumia nini baba? Ni kitu gani kinachomuuma? Kama sio wewe mnafiki mkubwa wewe. Ha? Wewe mtoto vipi kupenda kuingilia mambo ya mama yako?
Inaniuma jinsi ambavyo baba yangu anapoteseka, inaniuma.
Ateseke nini? Ateseke nini Alex? Pole mpenzi wangu. Pole sana. Tena ole wako siku nyingine umpige wewe. Nitakachokufanyia hujawahi kufanyia toka maishani mwako mote kote, muangalie vile.
Yaani Lukamba. Yaani Lukamba.
Pole sana mpenzi wangu. Amekuumiza wapi? Pole.
Na ole wako siku nyingine umpige huyo. Alex, nitakachokufanyia. Hey. Nadhani unaujua moto wangu.
Tuondoke. Pole.
Wewe.
Kiukweli nimefurahi sana umenileta hapa. Umeonyesha kabisa una upendo wa dhati na mimi.
Sasa mpenzi wangu, kuna kitu kimoja nimekumbuka. Hivi utakuwa hivi mshamba mpaka lini eh? Yule mama amekuelewa. Inabidi pale ufanye njia hizo zote zinazowezekana tupate hela. Yule mama ana hela na sisi tunataka tufanye vitu vya malengo. Tutafikiaje malengo yetu?
Nimekuelewa sana mke wangu. Unajua wewe ndio mwanamke wa malengo ambaye niko na wewe. Umenielewa? Na ndio maana nakusikiliza kwa chochote. Yule mwanamke ana maisha yake. Kwanza kilomita zenyewe zimesoma sana. Yule na maana hana malengo na mimi, ana familia yake na maisha yake. Unanielewa? Hawezi kukaa na kunipotezea muda, na ndio maana nikasema nitafute mtu ambaye mimi tunaweza tukaendana. Unaelewa? Nitafute mtu wa kutengeneza naye familia, sio mtu tu anakwenda kunitumia tu vitu vya ovyo ovyo. Unanielewa? Ndio maana sasa nakusikiliza wewe unielekeze, kwa sababu mimi mjini hapa ndio hivyo tena. Unanielewa?
Basi mimi mwenyewe nakupenda pia, lakini uhakikishe Maisha.
Mpenzi wangu, nimeshakuahidi vitu vingi. Nachokwambia ni hivi, wewe nipe muda tu, nipe muda tu nisubirie uone. Nakufanyia vitu mwenyewe. Yes, ananikubali mimi. Unanielewa? Nitasambaratisha kila kitu, nakwambia lazima tu tutafanikisha malengo yetu.
Familia lazima
Yaani nakupenda wewe msichana wewe. Kirange chako cha chocolate. Ah, hivi wewe ni kabila gani? Sio mzunzunzu wewe.
Naomba tuzungumze Lukamba. Nahangaika toka asubuhi kukutafuta wewe.
Unanitafuta na maana mimi nimekuwa nimepotea, upajui nyumbani.
Napajua, lakini naogopa. Ni mambo mengi ambayo nakutana nayo nyumbani kwako. Nimechoka. Kila siku nakutana na vitu ambavyo vinaniumiza moyo wangu. Kila siku nakumbana na majanga ambayo yananiumiza moyo wangu. Nachoka Lukamba. Nimeshindwa. Kwa nini unanifanyia hivi?
Yaani mama, nikwambie ukweli kabisa wa moyo wangu, nimekaa nikachunguza, nikakutazama, nikaona wewe ni muongo kwenye maisha yangu. Unanielewa? Unataka tu kunitumia nguvu zangu bure. Kwanza mimi sikuja mjini kwa kibenteni. Na kuwaje kibenteni mwanaume mwenye nguvu kama mimi? Kwa nini sifanye kazi nikawa na maisha yangu na familia yangu? Mimi ni nguvu kazi ya taifa bwana.
Kosa langu mimi ni kukupenda, si ndio?
Kunipenda sio kosa, lakini unavyonitumia sio. Wewe una malengo yako na familia yako. Kwa nini usinipe muda na mimi nikatafuta maisha yangu?
Lukamba, nilikwambia kila kitu. Nilikwambia nina familia yangu, nilikwambia naishi na mume wangu, lakini tukakubaliana. Sasa kitu gani kigeni? Ni nini kigeni hapo Lukamba?
Sasa kama wewe una mume na watoto, mimi watoto nitawapata wapi? Na wewe sasa hivi huzai, kila kona umeweka vitasa, umeweka sijui vizingiti na vina nini.
Usichokijua ni kitu gani wewe?
Kumbe unazunguka zunguka mbuyu, kumbe mimi yule jamani rafiki yangu bana. Yaani mimi najikuta naharibu mambo ya kifamilia pale. Yule Alex ni jamaa yangu, alitaka kunitoa roho siku ile. Unataka nife kwa sababu ya mambo ya mahusiano? Yaani mapenzi yako ndasababisha mimi nife kwa ajili yako? Acha mambo hayo. Mimi sio Samson na Delila bana.
Kwa mimi na wewe tutengane kwa sababu ya urafiki wenu. Eh?
Wewe hukuona siku ile jamaa anataka kuniua?
Siku ile nini?
Mpaka sasa hivi taya zinauma. Jamaa ananipiga mangumi kwa sababu yako.
Kumbuka nilikwambia mimi nitakufanyia kila kitu. Nitapambana kuhakikisha maisha yako yote yanabadilika Lukamba. Na mbona nimeshaanza? Kwa nini lakini unaamua kunitesa?
Nimekwambia hivi sitaki tena, kwa sababu yule Alex kwanza ni jamaa yangu, mshikaji ambaye nimesoma naye darasa moja, yani mwafu ni mwanao.
Nilishakwambia
Achana na mimi, usinishike. Kudadadeki, nimekwambia mapenzi yamekuishia hapa. Usinilazimishe mimi. Unanijua vizuri wewe. Mimi ninaye mtu mwingine ambaye naweza kufanya naye malengo, sio kupoteza nguvu nguvu tu. Acha mambo ya kijinga, kwenda kwenda zako kule. Sitaki chochote kutoka kwako. Au mnataka mnitoe kafara? Kwenda kufa na maisha yako. Sitaki mapenzi na wewe. Ala.
Lukamba.
Nimekwambia achana na mimi.
Kwa unanitesa kiasi hiki? Kumbuka mimi nimemwacha mume wangu nikakufuata wewe Lukamba. Kwa nini lakini? Nimefanya kila kitu kwa ajili yako wewe. Nimeiba mpaka pesa za mume wangu kwa ajili ya kwako. Leo unanifanyia hivi mimi? Yaani unanipokea hadharani Lukamba wewe. Kumbuka wapi nilikutoa lakini kwa nini? Ah. Sawa. Asante.
Niambie mpenzi.
Poa vipi?
Naona leo umekuja mapema.
Alafu mbona kama umevaa vizuri leo nenda?
Nilikuwa nataka kutoka.
Uende wapi wakati nimekwambia nakuja?
Nimeona kama umechelewa. Nasema labda nitoke, huwezi kuja sasa hivi.
Mwenyewe nimekwambia nakuja na lazima nije na ninavyokupenda tena.
Kweli? Wewe nawe unadeka wewe, yaani wewe huhisi hata hatari.
Hatari gani? Nani atatuona hapa nadhani?
Unajua ni mke wa mtu.
Haijalishi bwana. Mke wa mtu kitu gani? Mke wa mtu ukishampenda mtu haina haja.
Umeona?
Nimeenjoy leo kwa maneno, asante.
Huu ni mwendelezo wa kuenjoy tu. Wewe unajua hapa ni kisima cha burudani. Na hapa usiwe na wasiwasi we mtoto, utakuwa unapata vitu vizuri tu.
Kweli.
Sema unisikilize sasa. Muda mwingine hatutaki kukutana hapa.
Mimi nataka niondoke, muda ushaenda, si unajua?
Sawa. Umeenjoy lakini kweli.
Sana.
Love you.
Love you too.
Wewe unaingiaje bila kupiga hodi wewe?
Mama Lukamba, unajikuta wewe nani kutaka kutuchanganya eh? Mkwe wangu, mtoto wangu na mimi. Sitakuamini.
Wewe unaingiaje bila kupiga hodi?
Kelele wewe mwanaume. Umekosa wanawake wengine Lukamba? Hakuna wanawake wengine nje ya Lukamba. Kwa nini unaamua kutuchanganya changanya tu?
Nakwambia mapenzi hayo yaisha isha. Toka nje. Sitaki habari za yote.
Lukamba, hata kama mahusiano yamekwisha mimi na wewe, lakini sio kunichanganya na familia yangu. Hii mimi ni familia yangu.
Ndio umejua kama leo hiyo ni familia yako. Nasema kama ni nini, achana mimi kabisa. Sitaki ugomvi, sitaki ugomvi na wewe. Niache, niache.
Unaenda wapi? Unaenda nikuache nini? Nikuache kitu gani?
Nakwambia sana wewe. Mimi.
Unataka kwenda
Niache. Nipishe.
We mama. Yaani vichambo vyote nilivyokupa kule tunakukuta na huku tena. Kwa mama nilichokiongea hujakielewa au? Hivi mama wa aina gani jamani? Mbona wewe mwanamke wa ovyo sana wewe? Sijui hata babangu alikupata wapi. Yaani pamoja na makosa ulionifanyia najua labda utajirekebisha. Ndio kwanza umekuja tena hapa hapa. Yaani mama nakuchukia wewe. Na sitakaa nikuheshimu tena katika maisha yangu. Shangazi, si unaona eh? Si unaona lakini mama alichonifanyia na bado nimemkuta tena hapa hapa. Yaani sitaki hata kuamini. Yaani mama ulichonifanyia nakwambia nakuchukia na lazima nimwambie baba hicho ulichokifanya. Shangazi, si unaona? Mimi nilikwambia huyu mama ndo atakuwa amemlazimisha mchumba wangu. Si unaona mama huyu hapa mlangoni? Hapa kati ya yeye na huyu nani anamlazimisha mwenzake wawe kwenye mahusiano? Kama sio yeye. Yaani huyu mama ni mshenzi sijawahi kuona. Si mnaona lakini jamani eh? Kaka. Kaka si unaona lakini mama anachokifanya? Alafu na wewe kwa nini umekuja na tenge? Basi sielewi shangazi. Shangazi, mama mnanichanganya sielewi.
Kuna nini hapa jamani?
Lukamba?
Hebu subiri.
Tena kuanzia leo mimi sio mume wako tena.
Mume wangu kama mtu vile. Na wewe mama mtu mzima kileja. Nakwambiaje talaka natoa mimi kabla ya kakaangu. Tuondoke anti yangu. Twende achana nao.
Sasa ngoja tuzungumze jamani.